Ndugu zangu, shekhe wangu Sheikh Ismail, Mungu amlipe kila la kheri. Siku ya jana alizungumza mambo kuhusikana na watoto ndani ya masjid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyokuwa anazungumza, nilikumbuka moja katika nasaha walimu walikuwa wakizitoa na wanaonesha namnavyo watoto ni kheri na ni baraka kuwaleta ndani ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tu kutazama ni mfumo gani wa kuwaleta watoto ndani ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna watoto hapa unaweza ukamuona msikitini mtoto anakujaga anamfata mwenzake na labda miaka mimoja, lakini labda huyu ana baba karibu na huyu mwingine labda baba hayuko karibu, analelewa labda kwa shangazi, analelewa labda kwa mjomba. Kuna afeksio fulani ambayo anakosa ndani ya roho yake. Inaweza ikafikia huyo yuko msikitini na labda ghafla miaka ya utoto ikamsumbua, na labda ukampiga kipigo na mtoto akaikaa ananungunika, anawaza, anafikiria, laiti laiti ningelikuwa na mimi na baba karibu, au ningelikuwa labda na mjomba karibu, si ningepigwa hivi, angenishika mkono, angeniliwaza, angeswali na mimi karibu, angenipa kadha wa kadha. Lakini maskini ya Mungu, makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watoto wako ndugu zangu, hao watoto wapo. Wazee tunapokuwa msikitini, jazba zetu vijana wenzangu, tujitahidi tujiziwie. Anaweza akakosea mtoto kwa miaka yake, lakini tumnasihi kwa ufasaha, kwa mapenzi, kwa hikma. Huyu mtoto anaweza akaswalia nje, labda asioni harakati za imamu, imamu anaswalije, ni vipi anaweza akawa na utulivu ndani ya safa, lakini akiwa msikitini pembezoni mwa ndugu yake, kaka yake, baba yake, baba mdogo, ndugu yake Muislamu, akihangaika, mtulize kwa raha na si kumpiga. Anaenda anazingatia ni namna gani ibada inafanyiwa ndani ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ahadi yetu bado iko pale pale na tutaimaliza, lakini nilipenda tunasihiane. Wallahi, moja katika vitabu mwalimu anatuambia walipatikana watoto wawili. Tuko madrasa, mwalimu anasema sio muda labda wa kusoma, huu ni muda wa kupumzika, lakini acha niwape habari kuhusu tu hawa watoto. Si vizuri mtu kumpiga mtoto, kumfokea mtoto kadha wa kadha. Mwalimu anaeleza watoto wawili, mabinti wadogo, huyu ni nyumbani na huyu mwingine si nyumbani. Huyu anatoka anakwenda kucheza nyumbani kwa jamaa yake binti mwenzake. Walivyokuwa wanacheza ni mchana, baba wa huyu binti amelala, huyu mwingine ametoka huku hana baba, anamfata rafiki yake. Ghafla walicheza michezo ya watoto wakafurahi, kelele ikazidi. Yule mwenzake akamwambia, sikia nikwambie rafiki yangu, sipendi fujo zizidi, baba amelala, nenda kwenu sasa, usiji kumwamsha baba yangu amelala. Aya michezo imezidi, nenda, tutaonana baadaye. Mwalimu anahadithia, kisomo kimesimama. Yule binti asiyokuwa na baba alimtazama rafiki yake, akayatoa maneno ya uchungu. Alimwambia, zama za huko nyuma walikuwa na desturi wetu wengine kuzika uani. Akamwambia rafiki yake, njoo nisamee kama nimekosea kufanya fujo, baba yako amelala, natamani twende na wewe nyumbani tukafanye fujo, michezo yetu tucheze pembezoni mwa kaburi la baba yangu, labda akasikia fujo zetu akaamka. Nikamkumbatia baba yangu, nikamuona baba yangu. Natamani kelele hizi zizidi uwani kwetu, na mimi angalau nipate kumuona baba yangu uso wake, labda kelele zangu zitamfurahisha, zitamliwaza, ataniona ninachangamka, nina afya nzuri.
Natamani hilo. Leo kama baba yako amelala, ni mapumziko tu rafiki yangu, niambie kwa amani na usalama na si kwa hasira. Ninatamani baba yangu kule na mimi ahisi kelele zangu amke, lakini makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumsifu Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika wewe Muhammad si mwenye tabia njema, lakini Allah akasema la'ala khulqin adhim, uko juu ya tabia njema. Mtume Muhammad alipenda watoto, aliwaliwaza watoto mpaka kwenye sijida vijukuu vinamparamia Mtume. Mtume anatulia kwenye sijida, wamalize shida yao. Haya ni mafunzo tosha Waislamu, haya ni mafunzo tosha. Ukimuona labda mtoto wa mwenzako yuko msikitini, baba ameghafilika, mchukue. Na labda siku hiyo umejaliwa riziki, chukua hata faranga 500 mpe mtoto, atatulia. Hizi 500 zako zitambaki mtoto akilini, na kila siku atatamani kuja msikitini. Ni kheri ngapi umezitengeneza kwa mtoto huyu, ndugu yangu Muislamu? Sahaba wa Mtume Muhammad, baba anasema, Julaibib, hautoweza kuoa nyumbani kwangu. Mama watoto anaitwa, amekuja Julaibibi, anasema anataka tumpose binti yetu. Mama wa binti anasema hapana, Julaibibi, rudi kwa Mtume Muhammad, labda umesikia vibaya, anataka Mtume yeye tumpose binti yetu, Mtume ndiyo awe mume wa binti yetu. Julaibibi anatoka anakwenda analia, anamsakata Mtume Muhammad, ya Rasulullah, unafahamu hali yangu, nilikunongoneza Mtume Muhammad, nani atanipa binti mie kwa ukame na hali ya maisha yangu? Sasa nimerejeshwa, labda sikukusikia vyema, nieleze tena, ni mie wanipose au ni wewe Mtume Muhammad? Mtume anamwambia Julaibibi, nimekutuma wakupose wewe uowe binti kwa ile nyumba. Julaibibi anarudi, machozi bado yanamtiririka, hali ya maisha duni, chini kabisa. Julaibibi anarudi, anawaambia hapana, sikusikia vibaya. Mtume anasema mnipose binti yenu. Ndugu zangu, ndiyo kile kikao tulichofikia, baba anazozana na mama, binti anaswali ya dhuhuri, binti anatoka anakuja, nimechaguliwa baba, mama, nimechaguliwa mchumba na mbora wa umma, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi maneno eti labda anataka kusema tu, hapana, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibrili anamteremkia, sema kadha wa kadha, kama kanipendekezea huyo mtume na umasikini wake na ufukara wake na hali yake, iweje mie nimrejeshe nyuma niliyochaguliwa na Mtume Muhammad? Niko tayari mie kuolewa na Julaibibi na umaskini wake. Ndoa inafungishwa na Mtume Muhammad. Baba zangu, kama binti alikubali kwa umaskini wa huyu sahaba kwa hali zote na amechaguliwa na Mtume, iko sababu iliyompa nguvu na si nyingine, ni kwa sababu nafsi yake imempa nafasi Allah na Mtume Muhammad. Na hiyo nafsi haiwezi ikampa Allah nafasi na Mtume isipokuwa haikuvaa lile vazi la'allakum tattaqun. Na hiyo la'allakum tattaqun unaipata wapi? Ni bahari la Ramadhani, ndiyo nafasi sahihi ya kutafutia hiyo la'allakum tattaqun. Mama zangu, baba zangu, kama nilileta kisa hichi nilikuwa na malengo. Dada zetu, tunahitaji kuwa na wadada wacha Mungu mfano wa huyu. Tunahitaji kuwa na wazee wacha Mungu ambao watanasihiana na mabinti zao.
Wanusuru vijana kama kina Imam Rama wasiokuwa na wake. Sheikh Imamu anaswalisha sauti mpaka mtu unataka kulia, alafu anaishi jehana mke. Sheikh Ismaili anasema ana mawe, bimaana ana pesa. Akija kuchumbia anaulizwa we ni kutoka wapi? Mimi ni Imamu Jabe kwa Imamu Mawe. Anarudishwa nyuma Sheikh, anarudishwa nyuma Sheikh. Hatizami sijui kahifadhi Qur'ani, la, tunatizama ana gari ngapi, anaishi wapi, ametoka wapi. Hizi barua mnazorudisha na kutizama hali za kimaisha za watu ni kwa sababu bado yale malengo ya Ramadhan hayajakaa ndani ya nafsi zetu, la'allakum tattaqun, kwa sababu nyoyo zetu hazina uchamungu. Anasema nini mbora wa umma Mtume Muhammad? Idha atakum man tardawna dinuhu wa khulquhu fazawijuhu in lam taf'al takunu fitnatun wa fasad kabir fil ard. Mtume anasema akikujieni kijana, muda umekwisha, Akikujieni kijana kumtaka binti, la kwanza Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinuhu. La kwanza Mtume anaweka si China, Dubai, Ufaransa, Belgiki, Amerika, lakini Mtume anaweka la kwanza dinuhu, dini yake. Kuna maana na malengo. Akiwa na dini atakuwa na la'allakum, hatoleta haramu, hatoleta vimada, hatoleta mali ya riba, hataenda kwenye uzinzi, kwa sababu ana ile sifa ya la'allakum, ndiyo dini. La pili akasema Mtume wa khulquhu, na tabia yake. Akija kijana ana dini, tabia na hishma, Mtume anasema usitizami mali, usitizami labda cheo, usitizami labda nasaba sana. Dini ikishakuwa sawa, tabia ikawa sawa, fazawijuhu, mpeni Imamu Rama mke shekhe, mpeni mke. Mambo mawili tu, dini na tabia, mpeni mke. Illa mtafal, anatoa tangazo Mtume Muhammad, na ikiwa hamtofanya hivyo mmeleta ufisadi ardhini uliokuwa mkubwa sana. Ni ufisadi gani? Binti atampenda mwanamume, mwanamume atampenda binti, kwa sababu maisha hayajasonga mbele, mnawakatalia. Binti atasema nibebeshe mimba niwakomeshe. Watoto wazina wamekithiri ardhini. Sababu gani? Tuliacha dini, tukaacha tabia, tukatizama uwezo wa mtu. Sasa mimba zitakithiri na watoto wazina watakithiri. Turudi kwa Allah tukiwa na la'allakum tattaqun, ndoa zitashamiri, vizazi vitapatikana, maisha yataboreka. Ndugu yangu, kila siku ya Ijumaa haiwezi kubaki hiyo hiyo Ijumaa, patakuja Ijumamosi. Hali ya maisha leo inaweza ikawa hivi, kesho ikawa hivi. Mlituzaa wengi wazazi, shambre na salo, lakini hivi labda una parsela Kanyosha, Kibenga na kwingineko. Anawaruzuku Allah watu watakavyo kwa muda anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.